Kama kwa Eliza.
Alikuwa anasoma kwa Eliza.
Sasa shida ni kwamba unajua Eliza kama Eliza bado watu hawaamini kwamba ni wifi yake kweli au
Eliza ni
Eliza sasa si mtoto
ni
mdogo wangu.
wangu.
mtoto wako. Sasa shida sasa, unajua watu wanaweza kusema kwamba Muna anatumia labda rafiki zake kujifanya huyu wifi, huyu nani, mradi story. Yaani watu hawaamini, sio kwamba hawaamini kwamba haya yanayozungumzwa, ila wanajua wasanii kunawezekana labda anataka kutoa movie mpya, kwa hiyo anatengeneza kiki afu ndio ije fanyaje itoke, kumbe ndio ukweli.
Eliza ni mtoto wangu na huyo Brian ni shangazi yake.
Sasa
Na huyo ndio mtoto wangu wa kwanza. Muna ni mwali wangu wa kwanza.
Na Muna wewe umemlea muda mrefu sana.
Tena akajifungulia huko, akakaa wiki, nikaenda akamchukua, nikaja nikamlisha uzazi hapo.
Ajifungulia na Dar es Salaam.
Islamu.
Muulize ubatizo nilikuwepo mimi au ni nani alitaka ubatizo?
Ubatizo si mimi mwenyewe. Yeye alisema umemtumia aende haraka tumbatize mtoto ili aende amebatizwa, ndio nikaenda nikambatiza.
Sasa ina
Tena hatukumbatizia hata kanisani kwa sababu ya haraka, anasema Bwana amemuita. Tukaenda tukamwomba padre akambatizia, mchungaji akambatizia ofisini kwake.
Na hiyo na mpaka nikaamrishwa nije nifunge naye ndoa ya kiserikali nikaikataa.
Kwa sasa yani
Muulize hao. Aking'ang'aniza ndoa.
Yaani yeye anataka akishaolewa afungwe ndoa. Funge ndoa ndo chai itakuwa
Ndio ujue kina nini huyo?
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Moto hauzimi. Moto hauzimi.
Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.